Leo tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 limeripotiwa tukio la ajabu ambalo mtoto wa mwaka mmoja na mwezi mmoja alifariki na kuzikwa yapata siku ya nne, na leo katika hali ya kustajabisha, ikiwa ni saa 12:30 mbele ya mlango wa nyumba ya babu wa marehemu mtoto alikozikwa, jeneza lilihamishwa makaburini usiku na kuletwa mbele ya malango ya nyumba ya babu yake. Haya ni mashada yaliyowekwa juu ya kaburi la mtoto huyo mwenye umri wa mwaka mmoja na mwezi mmoja. Jeneza lenye mwili wa marehemu lipo mbele ya nyumba ya babu yake, na hii ni jamii ya watu waliostaajabia tukio hilo wakiwa wamejikusanya kutoka maeneo mbalimbali ya kata ya Bugomola wilaya ya Kyerwa wakiwa wanastajabia tukio hilo. Viongozi wa kijamii wametaarifiwa, ambapo nao walichukua jukumu la kuwataarifu polisi wenye mamlaka ya kiuchunguzi dhidi ya tukio hilo ambalo ni la kustajabisha, ambapo mtoto aliyezikwa mbele ya viongozi wa dini, jamii na mbele ya wazazi wake kwa hali ambayo haijulikani sababu zake amefukuliwa, kitendo cha aibu na cha kulaaniwa sana. Polisi wa wilaya ya Kyerwa wametaarifiwa na wameeleza kwamba wako njiani kuja katika eneo la tukio ili wapate nafasi ya kiuchunguzi na maelezo mengine yatakayohusu kumstiri tena mwili wa marehemu yatatolewa na polisi, kwa maana ndio wenye mamlaka. Na sisi wananchi wa kata ya Bugomola tuko mahali hapa kustajabia tukio hili la aibu kuwahi kutokea katika kata yetu, nadhani pia katika wilaya nzima. Hilo ni jeneza lenye mwili wa mtoto mwenye mwaka mmoja na mwezi mmoja, ni katika eneo la kitongoji cha Kahinga, kata ya Bugomola, wilayani Kyerwa.